Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania imetoa taarifa kwa umma. Ni taarifa ya ajali ya ndege ya shirika la Frankfurt Zoological aina ya CN 128 yenye usajili namba 5H-FZS katika kiwanja kidogo cha Matambwe Selous leo. Taarifa hii inasema hii ni kufahamisha umma kwamba leo Mei 18 majira ya saa 5 asubuhi ndege ya shirika la Frankfurt aina ya CN 182 yenye usajili namba 5H FZS imepata ajali muda mfupi baada ya kuruka kutoka kiwanja kidogo cha Matambwe Selous. Katika ajali hiyo watu wawili wamefariki dunia na wengine wawili wamejeruhiwa. Majeruhi tayari wameshakimbizwa Dar es Salaam kwa matibabu. Chanzo cha ajali hiyo bado hakijafahamika na tayari timu ya uchunguzi wa ajali kutoka kitengo cha uchunguzi wa ajali za ndege imeshaanza uchunguzi na itatoa taarifa ya ajali hiyo kwa mujibu wa sheria na kanuni za usafiri. Baada ya kutoka taarifa hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za rambirambi. Ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kigoma Malima kutokana na vifo vya watu watatu. Baada ya taarifa hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kigoma Malima kutokana na vifo vya watu wawili katika ajali ya ndege. Ajali hiyo imetokea leo saa 5:30 katika kiwanja cha ndege cha Matambwe kwenye hifadhi ya taifa ya Nyerere mkoani humo na kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi wawili. Kwa mujibu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, ndege aina ya Siena 192 5H FZS ikiwa na abiria watatu na rubani mmoja ilipata ajali wakati ikiruka katika kiwanja hicho. Katika ajali hiyo askari wawili wamejeruhiwa na hali zao sio nzuri, ambapo baada ya kuokolewa walikimbizwa zahanati kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza huku akisubiri ndege ya kuwapeleka hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Aidha, miili ya marehemu ihifadhiwa kwa muda katika zahanati ya hifadhi hiyo. Rais Samia amewapa pole wafiwa wote na anaungana na familia hizo katika kipindi hiki kigumu cha majonzi.